Historia katika nyakati mbalimbali. Hapa tunaangalia mauaji ya viongozi wakuu wa wanamgambo na kijeshi Mashariki ya Kati tangu kukamilika kwa vita vya pili vya dunia. Mwenzangu Kenneth Bwire anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kuuawa kwa kamanda wa juu wa jeshi la Iran Meja Jenerali Qasem Soleimani katika shambulizi la angani lililotekelezwa na Marekani karibu na uwanja wa ndege wa Baghdad huenda ikawa mwanzo mpya katika historia. Lakini mauaji hayo siyo ya kwanza kuwahusu watu mashuhuri Mashariki ya Kati. Mwaka 1948 mwanadiplomasia wa Sweden na mpatanishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu Palestine Folke Bernadotte aliuawa na genge lililohusisha kundi la wapiganaji wa Kiyahudi mjini Jerusalem.
Born widow and her two sons, Folke and Bertil, were the chief mourners, and 90-year-old King Gustav, the Count's uncle, attended the Gustav Vasa Church where the funeral service was held. In accordance with Count Bernadotte's express wish, members of the Red Cross and Swedish Boy Scouts, representing two of the many interests to which he had devoted his life, accompanied the cortege.
Bernadotte alisimamia mazungumzo yaliyopelekea kuachiliwa huru kwa maelfu ya Wayahudi katika kambi ya Wajerumani wakati wa vita vya pili vya dunia. Kiongozi wa Misri na mshirika mkubwa wa Marekani Anwar Sadat aliuawa mwaka 1981 na kundi lenye msimamo mkali wa Kiislamu miaka mitatu baada ya kumaliza rasmi mkataba wa amani na Israel na baada ya kupata tuzo ya amani ya Nobel. Aliuawa mjini Cairo wakati wa gwaride la kuadhimisha vita vya Oktoba mwaka 1973 dhidi ya Israel. Mauaji makubwa yaliyofuata yalikuwa ya waziri mkuu wa Israel Yitzhak Rabin mjini Tel Aviv. Aliuawa na kundi la Kiislamu lililokuwa linapinga kufanyika mazungumzo ya amani kati ya Israel na Palestina. Rabin alikuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa mkataba wa amani wa mwaka 1993 uliofikiwa mjini Oslo, ambao kiongozi wa Palestina Yasser Arafat alikuwa ametaja kama amani ya ujasiri. Mwaka 2004 kiongozi na muasisi wa kundi la wapiganaji wa Palestina Sheikh Ahmed Yassin aliuawa katika shambulizi la kombora akiwa ameketi katika kiti chake cha wagonjwa baada ya hafla ya maombi katika mji wa Gaza. Yassin alikuwa kiongozi maarufu sana aliyeuawa na Israel. Mauaji yake yalileta mvutano mkubwa kati ya Israel na Palestina. Mwaka uliofuatia waziri mkuu wa Lebanon Rafik Hariri aliuawa katika mlipuko wa gari lililojaa mabomu katika barabara moja pwani ya Beirut na kupelekea maandamano makubwa ambayo hayakutarajiwa dhidi ya utawala wa Syria baada ya Damascus kulaumiwa kwa mauaji hayo. Maandamano hayo yalipelekea kuondolewa kwa wanajeshi wa Syria nchini Lebanon baada ya kuwa nchini humo kwa karibu miongo mitatu. Mwaka 2008 kiongozi wa ngazi ya juu wa Hezbollah Imad Mughniyeh aliuawa katika bomu la kutegwa kwenye gari mjini Damascus. Israel ilishutumiwa kwa kuhusika na mauaji hayo. Imad alikuwa mmoja wa watu waliokuwa wakitafutwa sana duniani. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika.